Praise God. Also, my name is Marion Adhiambo, mtoto wa Lilian pale, mama yangu. Today being on a youth service, I have a short teaching, and our theme today, it's about kindness. Bwana asifiwe.
Amen.
What is kindness like? Nani anaweza tu explainia in a way that kila mtu ata understand the meaning of kindness? Bwana asifiwe. Kindness inamaanisha nini? Anyone? Yes, Sam.
Bwana Yesu asifiwe. Be kindness ni kuwa mtu mwenye utu, yaani unaweza kuwa na ile roho ya unyenyekevu, ya upole kwa ajili ya kuweza maybe kusaidia, kuwa kind. Yaani wewe ni mtu mzuri.
Praise God. He is right. Nani mwingine niwape my definition? Being kind.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Okay, being kind ama kwa Kiswahili ni utu. Utu ni ile hali ya kuonea mwenzako, kuonea mwenzako, tuseme kuonea mwenzako, yani kuonea mwenzako kere, naweza sema aje? Kumuonea yani huruma, unaonea mwenzako huruma ili kile kitu ambacho uko nacho unaona pia kinamfaa yeye, yani kumsaidia in short. Asante.
Thank you. So kindness, it is the quality of being friendly, generous and considerate. Bwana asifiwe.
Amen.
And there are four types, there are two types of kindness. Kuna kin kindness, that is being kind to your family. Praise God.
Amen.
Ile yenye unasikianga like mtu anajulia familia yake hali, that is being kind. Iko considered kama kin kindness. Praise God. Unasaidia pali, unajua pia kuna mnaweza kuwa mnaishi but you don't know what your relatives are going through pali wako. Bwana asifiwe. So you take a step to call them, unawajulia hali and maybe help them. And then mutualism. Bwana asifiwe.
Amen.
That means being kind to the members of the community. Praise God.
Amen.
Naonanga siku hizi kwa hizi matatu tukipanda, utaona mtu mzee ameingia na Gen Z amekaa tu kwa kiti. And what a Gen Z will say, si ameona gari imejaa, mbona naingia, au wazee wanasumbua. Praise God. That is what we do, but hatufai kufanya hivyo because it's wrong. Once someone is elder than you, unamwachia kiti. Praise God.
Amen.
Haya, the next subtopic kuna attributes of kindness. Praise God.
Amen.
The first one is collaboration. Collaboration, what does collaboration mean? Anyone? Kushirikiana, thank you. Collaboration ni kushirikiana. Ukiwa kind, utakuwa na ile ushirikiano. Bwana asifiwe. Like as a church hivi nasema we have one of us hajakuwa akikuja church or something, acha tuende tuone venye yako. Hiyo ni attribute of kindness, collaboration. Number 2, compassion. Compassion ni, in other words, showing love. Praise God. Once you love someone, you are kind to him or her. Yes, Gracie? Yes, thank you. Love one another. That is compassion. You obviously will be kind to the person you love. Bwana asifiwe. Not only your lover or your boyfriend or your girlfriend, but even your parents, your friends, your family. Praise God. Another attribute of kindness ni empathy.
Mtu wa huruma. Once uko na huruma, like utakuwa kind because huwezi kuwa na huruma, and ukiwa na huruma unahurumia mtu, you'll find a way to help him or her. Bwana asifiwe. So once uko empathetic, you are kind because huwezi hurumia tu mtu na umwache hivyo, obvious utamsaidia. Gratitude. Gratitude ni kushukuru. Praise God. Another one is honesty and mindfulness. Mindfulness ni kujali watu. And those are the attributes of kindness. And then I have ways to show kindness. Bwana asifiwe.
Amen.
Utajuaje, utafanyaje kuonyesha how you are kind to one person? Number one, focus on others. You should be selfless. Like si ati unajiacha sana, but at least unajiweka kando kwanza, unaweka others at the center. Praise God. Number two, offering a helping hand. To be kind, lazima usaidie. Like kindness go hand in hand in helping others. Bwana asifiwe. And another one ni being there to listen. A kind person anaweza kuja kama this reminds me, jana kuna job nilikuwa nimeenda church ingine hapo iko huko Tao. So there's this leader alikuja. Unajua sasa sisi tuna work under instruction, tumeambiwa hizi soda msipee mtu mpaka ilikuwa harusi, mpaka bridal team wakuje. So there's this man, sijui alikuwa nani hiyo church, sijui cheo yao, akakuja akatuambia tupe soda. Tukamwambia we are working under instruction na tumeambiwa tusipeane soda. Akaanza, mnajua mimi ni nani hii kanisa? Mnajua mimi ni nani? Tukanyamaza kwa sababu sisi tuko hapo kazi. Hamnijui. Akaenda akaongea na bosi wetu. Bosi wetu akasema, mnajua ni nani? Mpeni soda. Tukamwambia wewe ndio umesema tusipee mtu soda. So one thing I noticed about that, yes, ni leader hiyo church. I guess alikuwa chairman wa youth. Alikuwa amevaa suti, lakini venye tu alikuja kutuuliza, unajua mimi ni nani? Hiyo ilinionyesha like this is not a good leader. Praise God.
Amen.
Because hayuko humble. Yeye amekuja hapo na cheo yake, of which we don't know. So you should be humble. To be kind, lazima ukuwe humble. Bwana asifiwe.
Amen.
Another one is send care packages. Bwana asifiwe. No matter how small, ukikaa tu hivi chini uone umetumiwa package na mtu, like si utafurahi. Being kind pia you should give. Stay connected, know how your friends are, your family are, and other people. Praise God. Smile at others. Bwana asifiwe. Si kila saa umenuna, umenuna, you just smile. That is being kind. Kuna kwa barabara umetembea uko serious face, kuna mtu anakwambia, hey, madam, si usmile hata utatembea hivyo, so unashangaa utatembeanga ukiwa hivi. Ukismile. But at least sometimes you just smile and everything flows. Kwa Bible pia there are people who are kind. Praise God. First of all, God. God is kind. Ona tumeamka leo, tumefika church, ametuongoza, ametulinda. Bwana asifiwe. God is kind. Alionyesha kindness through forgiving us. Juu human beings sisi ni watu wa leo unafanya dhambi, unakuja unaomba msamaha. Kesho unarudia unasema, ah, Mungu anisamehe. But our God is kind enough anatuforgive. Sending Jesus into us. Bwana asifiwe. He sent his only son, only begotten son, akuja tukufie. That is being kind. Bwana asifiwe. God amekuwa kind in everything. You just pray. Hata kama uko heartbroken, he's kind enough anakusikiza. He listens to your prayer. Praise God. Another person in the Bible, Abraham. Abraham was very kind, and he offered Lot the best land to settle.
Si mnajua story? Kuna siku pastor alikuwa, no, I guess ni pastor alihubiri hapa. Abraham aliacha Lot aende na the best land asettle huko, yeye akaenda pale God alikuwa amemtuma. The other one ni the Good Samaritan. Bwana asifiwe. Good Samaritan alikuwa kind to ule mtu ule alikuwa nani mwenye alikuwa amerobiwa? Alikuwa Jew ama alikuwa na priest alimpita akamwacha. Priest mwenye ameokoka anatumikia Mungu but alimwacha because he was a Jew. But the Good Samaritan hakujali, he catered for him. Praise God. There are many people in the Bible who were kind. Kuna Joseph. Joseph was very kind by forgiving his brothers after he was sold into slavery. Wewe nyinyi sahii tujieke tu Kenya. Brother zako wakuuze, uende uomoke. So tunaonanga most of them wanakujanga wanawadharau, wanaachana na wao. But Joseph was very kind to his brother. And kwa Bible tunaambiwa what kuna importance of kindness na ziko kwa Bible. The first book ni Matthew chapter 7 verse 12. Matthew chapter 7 verse 12.
Nitasoma kwa imani Matthew 7 starting from 12. Basi yoyote mtakayo mtatendewa na watu, nanyi mtendeeni vivyo hivyo, maana hiyo ndiyo Torati na manabii. Mlango mwembamba.
Thank you. So in everything you do to others what you love them to do to you. Praise God. Being kind to someone, hata wewe ukiona mtu mwingine amekuja amekuwa kind kwako, si utafurahi? Another book is Luke chapter 6 verse 31. Inasema tu the same, do to others as you will have them do to you. Praise God. God expects us to be kind and compassionate to one another, forgiving each other. Ukiwa na roho ya kusameheana, letting things go, that is one sign that you are a kind person. And therefore, as God chosen people, you should be kind to one another. Because mbona Mungu amekuwa kind kwako, mbona wewe usikuwe kind kwako? And many of us, we should pray to God at least atupe hiyo nini ya kukuwa kind, because unapata as Christians tukishatoka church ni hivyo ndo umeweka Biblia chini, kutoka huko nje upate watu wakipigana, unawaambia piganeni, piganeni, muumizane, muheshimiane, and you are kind. Wewe ndio unafaa ukuwe umeenda kupatanisha watu. Praise God. And that was my word for the day. I hope you guys, you should just practice to be kind. Bwana asifiwe. And pray for our country. At least hadi hao leaders wetu wakuwe kind. Kama polisi angekuwa kind, angeweza kurusha risasi inagonga watoto wa Kenya. Praise God. So when we pray, just pray for our leaders, for our country, for everyone, for your family and for yourself. Bwana asifiwe na mbarikiwe.